Akitaka kujoin Uislamu anaanza vipi? Kuwa Muislamu ni wepesi sana. Kitu ya kwanza, Uislamu na nguzo tano. Ya kwanza ni shahada. So ukitaka kuwa Muislamu ni shahada. Shahada unaamini Mungu ni mmoja, hakuzaa wala hakuzaliwa, na unaamini Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, unaamini Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, unaamini manabii wote bila kubagua. Yaani kuwa Muislamu ni shahada. Ya pili ni kusali. Vyenye umeona tumetoka kwa msikiti, unaswali mara tano kwa siku. We mwanaume hauna kitu ya kizuizi, lazima uswali mara tano kwa siku. Lakini mwanamke ana kizuizi, sometimes anapata siku yake, si unajua? Lakini mwanaume hana siku zake, yeye anaabudu mara tano kwa siku. So kuingia katika Uislamu ni kuamini Mungu ni mmoja, hakuzaa wala hakuzaliwa, maanake Mungu hana mtoto. Na unaamini Muhammad ni mtume wa Mungu, Muhammad si Mungu wala si mtoto wa Mungu. Na unaamini Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, unaamini Ibrahimu ni mtume wa Mungu. Sisi tunaamini manabii wote bila kubagua. Hiyo ndio unaambiwa usaa kuwa Muislamu. Sasa ukiwa Muislamu unafuata amri za Mwenyezi Mungu, kwa sababu Uislamu ni kunyenyekea amri za Mwenyezi Mungu. Ukiangalia hapa 364 Qur'ani inasema hivi, acha nikuonyeshe hapa. Hii ni Qur'ani 364. Angalia hapa na macho yako, hema hujaiona Qur'ani. Inasema bismillahir rahmanir rahim, enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Manasara, njooni katika neno lililo sawa baina yetu na baina yenu. So tunakuita katika neno ambalo liko sawa baina yetu na baina yako, ya kwamba tusimwabudu yeyote ila Mwenyezi Mungu, wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote, wala baadhi yetu tusiwafanye wengine kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu au pamoja na Mwenyezi Mungu. Wakikengeuka, semeni, shuhudieni ya kwamba sisi ni Waislamu. Tumefanyaje? Tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu. So Muislamu amenyenyekea amri ya Mwenyezi Mungu, anafuata zile sheria ambazo Mungu anaamrisha. So ukiwa Muislamu ni shahada. Ya pili unaenda kusali. Ni wepesi sana, tena haina uzito. Shahada ni kuamini Mungu huyo aliyeumba mbingu na ardhi ni mmoja, sio wawili au watatu, wala sio watatu ndani ya mmoja, ni mmoja peke yake. Hakuzaa wala hakuzaliwa, maana yake Mungu hana mtoto. Wewe unaamini Mungu ako na mtoto?
Kikristo wanga tunaamini Mungu alizaliwa.
Kwa Kristo mnaamini Mungu alizaliwa. Sasa kama Mungu amezaliwa, si afadhali uabudu mama ya Mungu, kwa sababu yeye ndiye ako na nguvu, yeye ndiye amezaa Mungu. Sisi tunaamini Mungu hakuzaliwa.
Sasa unajua, sasa huwezi tena kuamini mzazi, lazima unafaa uabudu Yesu Kristo mwenye alikuumba.
Oh, so katika nyinyi mnaabudu Yesu kwa sababu Yesu ndiye aliwaumba. Lakini katika Qur'ani tunaambiwa Yesu hajaumba, tunaambiwa Yesu ni kiumbe. Hebu angalia Qur'ani venye inasema, alafu nikuonyeshe Biblia kidogo, alafu utanisaidia kidogo tu. Angalia hapa Qur'ani. Qur'ani haijatuambia Yesu ati aliumba. Qur'ani 4:171. Hebu angalia hapa. Inasema Bismillahirrahmanirrahim. Enyi watu wa kitabu, musipindukie mipaka katika dini yenu, wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli. Masihi Isa bin Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu. So Yesu, Qur'ani inatuambia ni kiumbe cha Mungu. Yesu aliumbwa na Mungu. Yesu hafai kuabudiwa. Anayefaa kuabudiwa ni Mungu aliyeumba Yesu na Mungu aliyekuumba wewe. Mungu mmoja ndiye anafaa kuabudiwa, na Yesu pia alikuwa akiabudu. Sasa haiwezekani Yesu ni Mungu na pia anaabudu, kwa sababu Mungu haabudu. Sita, acha nikuonyeshe kwa Biblia. Hebu nifungulie hapa Luka 6:12. Yesu alikuwa akiabudu. Mungu haabudu. Mungu ataabudu nani? Na yeye ndiye ameumba kila kitu. Yesu ni kiumbe cha Mungu, aliumbwa kwa njia ya miujiza. Hana baba lakini yuko na mama, lakini yeye sio Mungu.
Si Yesu ako na baba?
Yesu hana baba. Manake Mariamu
Joseph na Mary walikuwa nani? Si walikuwa Joseph alikuwa babake Yesu.
Joseph hako
Mary ndiye mamake Yesu.
Mariam ndio mamake Yesu ambaye wazungu wanamuita Mary. Lakini hakuwa na baba. Hebu sikia Qur'ani inasemaje kabla unisomee hiyo.
Hebu shika tu, wala usiwe na wasiwasi. Ninaona unaogopa Qur'ani na Qur'ani ndio huda linas. 3:45. Nataka uone kabisa Yesu hakuwa na baba. Angalia hapa Qur'ani.
Kwani Joseph alikuwa nani? Si Joseph alikuwa babake Yesu
Kwa Qur'ani sisi hatujaambiwa mambo ya Joseph ati alikuwa babake Yesu. Hebu sikiza Qur'ani nasemaje. Bismillahirrahmanirrahim. Ni 3:45. Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema ya kuzaa mtoto
bila mume?
bila ya mume. Maana yake amezaliwa bila mume. Kuzaa mtoto bila mume, mbali kwa kutamkwa tu neno litokalo kwake la kukwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa. So huyu amezaliwa hana baba, lakini yuko na mama, lakini hajaingiliwa na mwanaume yote. So Yesu hana baba, lakini yuko na mama. Nanipata vizuri?
Nakupata, lakini
Na hata kwa Biblia Yesu hana baba. Kwa sababu yeye huyo unasema Josefu, Biblia tu ndio inapeana historia, wanasema ati alikuwa ameenda kumposa, lakini kabla hajamuingilia akaonekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Lakini sio babake, kwa sababu Yesu hana baba. Amezaliwa kwa njia ya miujiza. Yeye ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Na yeye sio Mungu. 6:12 Luka ndio nilikuwa nataka umuonyeshe.
6:12.
Luka, Yesu alikuwa akiabudu Mungu. Yesu yeye sio Mungu, Mungu hawezi abudu. Angalia vizuri.
6:12. Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani
Yesu aliondoka akaenda milimani. Hii ni Biblia, kitabu cha Luka mtakatifu namna kilivyoandikwa.
ili kuomba,
Sikiza, Yesu anaenda milimani ili kumuomba Mungu.
akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu.
Yesu alikuwa akienda milimani, anakaa usiku mkucha anaomba Mungu. Sasa hawezi kuwa yeye ni Mungu kwa sababu yeye anaenda kuabudu Mungu. Vyenye wewe inafaa unaenda unaabudu Mungu. Vyenye sisi tumetoka msikitini kuabudu Mungu. So sisi sio waungu. Kuna yule ambaye tulikuwa tunaabudu, naye Yesu kuna ule Mungu aliyekuwa anamwabudu, kwa sababu yeye sio Mungu. Na katika Qur'ani Yesu anasema hivi Qur'ani 5:73. Acha nikuonyeshe. Yesu si Mungu, yeye ni kiumbe cha Mungu. 73. Sikiza maneno Yesu aliambia watu wake hapa. 73. 72. 72 inasema, bila shaka wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Maryam. Wale wamesema Yesu ni Mungu wamekufuru. Aha, na hali ya kuwa Masihi alisema, Yesu alisema, enyi wana wa Israeli, muabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu mimi na Mola wenu.
mgani?
Huyu Mungu anayefaa kuabudiwa ndio huyu, 17:110 Qur'ani 17:110. Huyu Mungu ndio huyu anayefaa kuabudiwa na watu wake wote, ndio huyo hapa. 110 exactly ndio hii inasema, sema muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah au muombeni kwa jina la Rahman. Anaombwa Mwenyezi Mungu, muombeni kwa jina la Allah. Huyu ndio Mungu anafaa kuabudiwa na viumbe vyake vyote. Mungu mmoja peke yake ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa wala hauwezi kumuona na hii macho ambayo tuko nayo. Unaona?
Na hiyo
Umeiona? Hayo muonyeshe Mungu ni Mungu ile tunafaa kuabudu ni ya Mungu aina gani?
si ni Yesu Kristo?
Sio Yesu.
Qur'an inamchanganya.
Yesu afai kuabudiwa kwa sababu Mungu anayefaa kuabudiwa. 20:17 kitabu cha Yohana.
Hana.
Yesu anasemaje? 20:17.
Ndio hii.
Hii Qur'ani sije ikanini.
Yesu akamwambia usinishike. Yesu akamwambia usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini nenda kwa ndugu zangu kawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Yesu anasema anaenda kwa Mungu wake. Naye huyo Mungu wa Yesu ndio Mungu wetu, ndio Mungu wetu. Mimi na wewe na Yesu tuko na Mungu mmoja. Elewa?
Na si ndio hiyo, ndio Yesu Kristo huyo.
Sio Yesu huyo. Yesu ni nani? 17:3 hapo hapo Yohana ndio amuelewe Yesu ni nani kwa Biblia, hajampata vizuri.
Yesu ndiye mtoto wa Mungu ama ni nani?
Yesu sio mtoto wa Mungu. Mungu hana mtoto. Mungu akizaa, Yesu alizaliwa na Mariamu.
Na Mariamu si Mungu.
Mariamu si Mungu.
Amezaliwa kwa uwezo wa Mungu. 17:3 Yohana.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Unaona? So Yesu ni mtume wa nani?
Kwa Mungu.
Sio Mungu.
Sio Mungu.
Yesu ametumwa na Mungu.
Okay, naelewa hapo.
Umeelewa? So kuna Yesu na kuna Mungu, ambaye Yesu ni mtume wa Mungu. Alikuwa ametumwa na Mungu, akatumwa kwa wana wa Israeli kuja kuwatoa katika machafu kuwapeleka katika Uislamu, kwa sababu Yesu alikuwa ni Muislamu.
Na sasa Kiuislamu wanga mnawaomba Muhammad na sisi wanga tunaomba Mungu. Tofauti inakuanga gani?
Kwanza sisi hatuombi Muhammad, kwa sababu ukiomba Muhammad, Muhammad ni nani? Utamuombaje? Sikiza, Muhammad ni nani? Muhammad si Mungu. Ukiomba Muhammad unaenda motoni. 48:29 Qur'ani. Muhammad ni nani?
Ukiomba Yesu jikoni unaenda.
Muhammad ni nani? 48:29 Qur'ani. Mfungulie.
8:29 Qur'an. Ndio hii.
48:29 Qur'ani. Muhammad ni nani? Hebu angalia.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
So Muhammad ni mtume wa nani?
Kwa Mwenyezi Mungu.
Sio Mungu yeye ametumwa na Mungu. Lakini ndio ametumwa kwa watu wote, ametumwa kwako, ametumwa kwangu. Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, lakini ametumwa kwa wana wa Israeli kabila 12. Wewe hakuhusu. Lakini ni mtume wa Mungu, ametumwa na Mungu, lakini kwa wana wa Israeli kabila 12. Umeelewa?
Naelewa hiyo.
Unaweza kuwa na swali nyingine ya ziada ama unaweza kuwa Muislamu. Maanake Uislamu ndio njia pekee yake, ndio dini ya kipekee ambayo itakupeleka kwa Mungu. 6:26 Qur'an muonyeshe hakuna dini nyingine ambayo Mungu anaikubali duniani isipokuwa dini ya Uislamu. Apart from Islam there is no any other religion that God accept. Sikiza. Anasemaje?
Na hii dini ya Uislamu, ndio njia ya Mola wako iliyonyoka.
So tunaambiwa Uislamu ndio njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyooka. Njia ya Mungu ni moja, sio mbili. Yake ni moja ya kwenda peponi paradise, na ya pili ni ya kwenda motoni. Na tunaambiwa njia ya ukweli ambayo imenyooka, ambayo haina kona kona ni Uislamu. There is no any other religion ambayo Mungu anaikubali. Na ndio unaona tumefika hapa Rongai, Ongata Rongai, ili tukufikishie. Na kama uko tayari, msikiti ndio huu. Hakuna membership card.
Ukristianity hakuna mahali wanga inafaa kupelekana na Uislamu.
Ukristo ni formation watu walileta, manake Ukristo ama watu waliitwa Wakristo.
Unataka kuniambia kitambo hakukuanga na Wakristo?
Kitambo hakuna Wakristo. Wakristo wa kwanza wametokea hapa, mfungulie 11:25 Matendo ya Mitume. Wa zamani hakuna. Yesu akiondoka duniani, Yesu amekuwa ni Muislamu, ameacha Uislamu. Ukristo umekuja kutokea miaka 14, ikaletwa na mtu anaitwa Paulo. Hebu sikiza, Wakristo wa kwanza waliitwa nani? Wakristo nchi gani?
Inasema kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli. Hata
Hata alipokwisha kumuona.
alipokwisha kumwona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Wewe unasikia? Mara ya kwanza watu kuitwa Wakristo ni Antiokia, na wameitwa chini ya Paulo. Ndio wameitwa chini ya Paulo. Yeah. So baada ya hapo hakukuwa. Hii ni kitu imekuja mpya na ikatokea.
Leo sijakaa.
Umenielewa? Yeah. Ndio hiyo, na imeandikwa, wewe mwenyewe unaweza jiangalilia na ukasoma. Lakini hizi vitu hamwezi elezwa because kuna fiche nyingi sana huwa zinafichwa ili watu wasije wakagundua the truth mahali iliko. Kwa sababu kwa mfano Yesu si alikuwa duniani?
Yesu alikuwa duniani.
Mchungaji asai kuambia Yesu alikuwa akihudhuria kanisa gani? Because leo kuna Catholic, kuna Pefa, kuna SDA, kuna Orthodox. Alikuwa akienda gani? Kanisa yenye alikuwa akienda.
Hajaituambia kanisa yenye alikuwa na.
Hauwezi ambiwa kwa sababu Yesu kuna ile nyumba alikuwa akienda kuabudu, na mchungaji anaogopa akikueleza utastuka na utaenda huko. 4:16 Luka mfungulia hapa aone Yesu alikuwa akiabudu nyumba gani. Hiyo utaambiwa na mchungaji, kwa sababu akikwambia anajua utajua, na hataki ujue ile ukweli mahali ulipo.
Utaambiwa na mchungaji.
Na ukijua kupanda mbegu itapungua. 4:16 Luka muonyeshe na umsomee, shika.
Ndio hii, angalia. 4:16 4 ndio hii.
16 ndiyo hii. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Kumbe Yesu tunaambiwa siku ya ibada ambayo ni siku ya Sabato aliingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, si ndio? So Yesu alikuwa akiabudu nyumba inajulikana kama sinagogi, si ndio? Sio kanisa. Wewe unajua sinagogi ni nini?
Sinagogi
Asante. Walioandika Biblia wameongozwa na roho wa nani?
wa mtume wa Mungu.
Wanaweza danganya?
Sijaona.
Haya, sikiza, wanasema sinagogi nini? Wanatuambia sinagogi ni nini?
Hebu soma, ndio hii.
Sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
So wanatuambia wale walioandika Biblia kuwa Yesu alikuwa akienda kuabudu kwa msikiti.
Kwa msikiti.
Na kama Yesu anaenda kuabudu kwa msikiti, hebu mpatie dini, atakuwa Mkristo ama Muislamu?
Atakuwa Muislamu.
Sasa ndio mchungaji hawezi kukuonyesha hii kwa sababu anajua utajua Yesu alikuwa Muislamu, na ndio unaona mpaka Jerusalem mahali Yesu alipozaliwa mpaka saa hii ni msikiti ndio uko pale. Msikiti ndio uko pale. Na juzi Netanyahu ameingia mpaka kwa ule msikiti ambao ndio Yesu alikuwa akiabudu kwa ule msikiti. Kanisa ya kwanza imejengwa Italy, Vatican, haikujengwa Israeli, kwa sababu Yesu alikuwa Muislamu na wasomi wa Biblia wanajua, lakini mchungaji hawezi kukueleza kwa sababu akikueleza atamwaga unga kanisani, anataka utoe sadaka. Akikueleza kabisa Yesu Muislamu, anaona uchungu, lakini the fact remain, Yesu alikuwa ni Muislamu akienda msikitini, vitabu vyote vinakubaliana. Sasa labda uwe na swali ya ziada ama ujiunge tuende kwa msikiti. Choice ni yako sasa.
Labda basi nijipanga pange nione kama nitajoin huko.
Asante, lakini sasa choice ni yako. Wewe ukikaa ukiamua ukuja msikitini, hakuna mambo ya membership card. Hakuna ati unalipiwa ati 500 wala nini. Alafu uzuri ya Uislamu, msikiti yote unaenda kuabudu. Wewe kukiadhiniwa ukiwa hapa Rongai unaingia hii ya Rongai, kukiadhiniwa ukiwa town unaingia ya town, kukiadhiniwa ukiwa Kiserian unaingia hiyo, kukiadhiniwa ukiwa Kajiado unaingia hiyo. Yaani Uislamu haina ati lazima niende kwa msikiti yangu, hakuna hiyo. Umenielewa? Lakini Uislamu ndio dini ya watu wote. Sawa?
Sawa.
Kotie, sasa choice ni yako, labda wewe ukijipanga na kujipanga, mi nadhani ni decision tu utoe kwa moyo wako, lakini sisi hatuwezi kukulazimisha. Kazi yetu ni kukufikishia. Sawa? Umeelewa? Ah, inshallah.
Pia kuna wakati mwingine tulikuwa hapa
Nilikuwa niingie huko lakini nikasikia ukiingia huko si kuzuri.
siku nzuri, na uliambiwa namna gani?
Ngoja, ulisikia ukiingia kwa Uislamu si kuzuri kivipi?
Ati niliambiwa Islamu kuingia ati ukijaribu kutoka ni ngumu. Nikawaambia hapana, mimi nitaokoka Kiislamu. Nilikuwa niokoke niingie Islamu nikiwa Muislamu. Mimi napenda Uislamu kabisa.
Kuwa Muislamu hakuna mahali unaambiwa ati ukiingia kwa Uislamu sijui nini, lakini katika dini ya Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu. So ukiingia inafaa usome ndio uelewe kile kitu unafuata. Unaona eh? Kwa mfano ukiingia katika Uislamu, kuingia ni shahada, kuamini Mungu ni mmoja na kuamini Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Napenda niingie, mimi napenda
Na unapenda kuingia na umefanya decision nzuri. Kwanza ukiingia, hebu angalia, hii ndio Qur'ani 3:19 Qur'ani. Nimwanzie hapo kwa sababu huyu unaona ni kijana mzuri. Ukipata tu Uislamu kamunyweso tunaacha basi anakuwa kijana mzuri. Inasemaje? Hebu msomee.
dini ya
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Unaona, yani Mungu hawezi kuleta dini mbili duniani. Mungu ameleta dini moja, na hiyo dini Mungu anakuambia ni dini ya Uislamu. Lakini sasa kuna masharti ukiingia katika Uislamu ambao sio mazito. Kwanza, kama umezoea kunywa kamnyweso, Mungu anakataza kwa sababu akakusaidii kwa mwili wako. Qur'ani 5:90 muonyeshe hapo. Haikusaidii kwa mwili yako. We kunywa maziwa, kunywa juice, kunywa kitu mzuri mzuri, supu tena ya nini, lakini mambo ya kamnyweso unaachana nao.
kabisa. Hapo ni kuzuri, hapo penye
Sikiza Mungu anasemaje kuhusiana na pombe.
Enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari na kuabudiwa na kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu Na kutazamia kwa mshale, kupigia ramli na kwa vinginevyo, yote haya ni uchafu, ni katika kazi ya shetani.
Unaona eh? Yaani unaambiwa ulevi ni katika kazi ya shetani, tena ni uchafu.
Kabisa nimesikia
Alafu unaambiwa angalia saa hii ukikunywa ulevi sana unaweza kuwa na bibi yako, lakini watoto wanafanana watoto wa jirani.
Kwa jirani.
Kumbe jirani ndio anafanyanga kazi kwa nyumba wakati wewe uko mlevi.
anakuja saa ile siko kabisa kabisa.
Wewe saa zile wewe hauko. Unaona? Sasa wewe sasa ndio tunakuambia ukiwa Muislamu unaachana na pombe, unakunywa maziwa, unakunywa supu, unakunywa juice, yani wewe unakunywa vitu vizuri vizuri.
Na hata ukikuja unalala tu.
Lakini hizi vitu vingine kama pombe unaachana nayo. Unapata unaabudu mara 5 kwa siku.
Nataka kuwa Muislamu niambiwe mambo kidogo kidogo nielewe. Sasa napenda Uislamu sana kabisa, nikuwe nimesikia hiyo umeniambia niwache hiyo vitu ulevi, nitaacha.
Yaani wewe unapenda Uislamu. Na ndio tunakuambia maneno mazuri ambayo 626 Qur'an. Utaacha. Utaacha. Asante sana.
Nitaacha hiyo ulevi.
Utaacha.
Nitaacha.
Sikiza Qur'ani inasemaje 626. Inasemaje?
626 Qur'ani ndio hii. Na hii dini ya Uislamu, na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyoka.
Ndio njia
Si unasikia? Yaani Uislamu ndio njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyooka. Yaani hakuna njia nyingine isipokuwa Uislamu ndio njia ya Mwenyezi Mungu. Na Mungu hana ubaguzi. Unaona eh? Yaani Uislamu, na Uislamu angalia iko na mambo mengi sana. Kwa mfano hata ukifa hakuna mambo ya kwenda kuwekwa mochari ukae huko sijui mwezi moja, sijui mwezi mbili ya nini. Kuna haja ya kuzikwa na sanduku, sijui unazikwa na suti na tai. Hii ni mambo tumeletewa ambayo haina faida. Because wewe ungependa watoto wako wakuletee suti wakati uko hai ama wakati uko maiti?
wakati niko hai.
Sasa mbona inakuwa nyinyi mnapenda maiti badala ya kupenda mtu ako hai?
Waniletea wakati niko waniletea suti. Saa ile nimekufa ndio wananiletea suti.
Si unaona? Sasa nyinyi mnakuwa na haja na mtu wakati amefariki, lakini inatakikana wakati mtu ako hai ndio labda umwangalie na upende wazazi wako wakati wako hai. Mtu akifa anazikwa na sanda, sio mambo ya kuzikwa mpaka unawekewa mobile phone. Mobile phone inafanya nini kwa kaburi? Shwari.
Nikuulize swali, nimesilimika leo.
Uliza. Leo kidogo naona ulikuwa umeonja kidogo, si ndio?
Nimetoka, nimepitia, sikuwa najua nitawapata hapa. Nimekuja, nimetoka pahali,
Ulionja kidogo lakini, si ndio?
nimeonja
Sasa hatuwezi kukusilimisha ukiwa umekunywa kwa sababu ya kitu moja, kesho hautakumbuka. Tunataka wakati uko sober minded, yani kichwa iko fresh.
kabisa.
Iko fresh, ukikwambia ni hivi unajua kabisa ni saa kuwa Muislamu. Unaona?
Kabisa.
Yani hauna njia nyingine, unaona?
Ni kweli, ni kweli.
Usajua. So kesho usikunywe, ingia hapa tu kwa msikiti. Uwe uko sober kabisa, kwa sababu tukikusilimisha ukiwa mlevi hautasahau kama ulisilimu.
Nitasahau, nitasahau. Kweli.
Ndio sasa tunahofia pale utakuja usahau kama ulisilimu. Unaona? So kuja ukiwa sober, wewe Mwenyezi Mungu amekuongoza uwe Muislamu. Nakaribisha sana katika Uislamu.
Siwezi sahau. Mimi nimetoka kazi hii, isipokuwa ni ile nilikuwa sijaonja sana.
Kesho umeonja onja sana.
Ni ile nimetoka kazi, sijaonja hata ni ile kukula, nimekula nyama nikawekewa kasoda kidogo.
Umeonja kidogo. Ukaonja.
Napenda kuwa Muislamu.
Ngoja, ukawekewa kasoda ama umeonja? Umeonja ama hujaonja?
Ndio kadogo.
Sija taarufu ni kadogo.
Ndio kadogo.
Kadogo.
Sikuwa nimeamua sasa na nzuri.
Sasa ako kadogo, kesho usionje, ukuje uje ukiwa soba.
Wewe fanya hivi, kesho tunakuja ikiwezekana.
Kesho.
Inshallah uwe soba, basi upige shahada yako ukiwa soba kabisa.
Kesho
Aya, hata huyo amepata swali. Aha, uliza swali yako.
Mimi ningependa kuuliza swali moja.
Aha.
Nimesikia ukisema dini haziwezi kuwa mbili. Lakini mimi nikikuwa shule nilikuwa naambiwa dini ililetwa na watu.
Aha.
Kulikuja sijui Portuguese, wakuja watu kutoka Arabics ndo wakaleta Islamic na wengine wakaleta Christianity, missionaries.
Aha.
Sasa mimi unaona sasa umeniambia dini haiwezi kuwa mbili, lakini mimi nikiwa shule nilikuwa nafunzwa na kitabu naambiwa dini ililetwa. Kulikuja missionaries na kulikuja sijui Portuguese huko Mombasa na kulikuja hao watu kutoka Arabic countries na wakaleta Islamic religion. Unaona? Na kukakuja missionaries wakaleta Christianity religion. Lakini inasemekana Africans walikuwa na njia yao ya kuabudu Mungu. Kama Wakikuyu sijui walikuwa wanaenda wapi, kabila fulani ilikuwa inaenda sijui wapi. Unasikia? Before hawa watu wajakuja.
Asante. Wakikuyu tuanze kwanza hapo ndio nikueleze dini ilikuwa moja namna gani.
Sasa nikae hapo karibu yake.
Ukiangalia Wakikuyu walikuwa wanaamini Mungu ni mmoja. Mungu wa Kikuyu alikuwa na mtoto?
Haijasemekana kama alikuwa na mtoto ama hakuwa na mtoto, lakini sasa Mungu ni mmoja.
Hakuna mahali walisema walikuwa na mtoto.
Hakuna mahali walisema.
Haya, pili, Uislamu ulipoletwa kusambazwa na Waarabu na nini, tulichunguza kwa Qur'ani kwamba huu Uislamu umetoka wapi. Tukapata huu Uislamu umetoka kwa Mungu, haujatoka kwa Waarabu. Waarabu pia wameletewa na manabii kutoka kwa Mungu, lakini Ukristo tumechunguza kwa bila hatujapata, na ndio nataka watu watanifunza Qur'ani 22:78. Qur'ani muonyeshe hapa Qur'ani aone Uislamu. Aliyetuita Waislamu wa kwanza ni Mungu aliyeumba mbingu na ardhi. Nimesema haiwezekani kuwa na dini mbili, yaani Ukristo iwe ni dini ya Mungu na Uislamu dini ya Mungu, haiwezekani.
Umesema. Lakini
Kuna moja ni ya Mungu, kuna moja si ya Mungu.
na hizo zote mbili
Tado jera stige korosie igere jera nemwe. Haiwezekani njia ni mbili ya kwenda kwa Mungu, njia ni moja ya kwenda kwa Mungu. Haiwezekani, kuna moja inaenda motoni na moja inaenda paradise.
pia lazima ikuwe moja.
Sasa ambao inaenda paradise tunadhibitishiwa na vitabu ni Uislamu 22:78 Qur'an.
Inasema na
Angalia, hii ndio Qur'ani. Nirole wega, hino ndio Qur'ani.
Naiona, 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 naiona.
inasema na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa. Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Asante.
Nayo hakuweka mambo mazito katika dini.
Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu. Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko, na katika Qurani hii pia mumeitwa jina hilo.
Nwaigua. Mungu ndiye ametuita sisi Waislamu, sio binadamu ametuita. So Mungu aliyeumba mbingu na ardhi ndiye ametuita sisi nani?
Waislamu.
Waislamu. Kwa sababu dini ni moja, haiwezekani kuwe na dini mbili duniani. Hii zingine ni watu wamejitungia, kwa sababu Mungu ni mmoja na njia ya kwenda kwa Mungu ni moja. Ikiwa mbili, moja ni ya motoni na moja ni ya paradise.
Lakini sasa hapa naona aje kwa hapa naona kwa Qur'an imesemekana baba yenu Ibrahimu.
Kwa sababu Ibrahimu
Ako ni Abrahamu. Si yako ni Abrahamu. Si yako.
hii ni Ibrahimu
Si ni Abrahamu kwa Biblia. Si ni Abraham. Si ndio? Si ni Abrahamu. Inasemekana Abrahamu was a man of God. Biblia inasema hivyo. Abrahamu alikuwa mtu wa Mungu, si ndio?
kabisa. Hii Qur'ani, sikiza.
Ni sawa? Ni sawa, ni Qur'an, yote ni vitabu za dini.
Qur'ani nayo inatuambia Ibrahimu alikuwa ni Muislamu, na Ibrahimu ndio amejenga msikiti wa Maka, ndio amenyanyua zile kuta za Al-Kaaba. Kwa sababu haiwezekani Ibrahimu awe dini nyingine kando, Musa awe dini nyingine kando, Yesu awe dini nyingine kando, Muhammad awe dini nyingine kando, na wametumwa na Mungu moja. Itakuwa huyo Mungu mmoja anatuchanganya. Huyu Mungu amewatuma na njia moja. Ibrahimu tunaelezwa alikuwa ni Muislamu, tena alikuwa ni imamu huyu Ibrahimu. Nanipata vizuri eh? Na nikakueleza Uislamu ndio peke yake dini imeahidi watu wataenda paradise. Katika duniani hakuna dini nyingine imeahidi watu wataenda paradise isipokuwa Uislamu, kwa sababu ndio dini ambayo Mungu ameichagua yeye mwenyewe, hajachaguliwa na mtu mwingine, Mungu mwenyewe. Na ndiye anaambia watu, anawaambiaje? Qur'ani 2:138. Hebu angalia Qur'ani 2:138. Qur'ani 2:138.
138.
138. Sikiza inasemaje?
Angalia ndio hii. Inasema Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba kuweni na nyinyi Waislamu.
Unasikia? Yaani Uislamu ni pambo ambao Mungu ametupambia. Tena Mungu anatuambia kuweni na nyinyi Waislamu. Na ndio unaona kwa Uislamu hakuna mkubwa ama mdogo. Hata akija gavana kwa hiyo msikiti hawezi fanya siasa kwa msikiti, kwa sababu msikiti ni nyumba ya Mungu. Na gavana akija kwa msikiti akupate wewe ndio uko pale mbele, hauwezi kutolewa yeye asimame hapo. Sisi hatunanga hiyo. Lakini dhubutu kanisani MCA akuje, unaondolewa hapo, anawekwa hiyo kiti yako. Lakini kwa msikiti hakuna. Hata president akija hawezi piga siasa kwa msikiti, kwa sababu ni nyumba ya Mungu na watu wote wako level moja.
Kweli, ni kweli.
Na cha ajabu, hata wakati waziri mmoja amekufa hapa Kenya, alizikwa hapa Lang'ata, tena amezikwa na kitambaa na ako na pesa nyingi sana, hakuna mambo ya sanduku wala nini, kwa sababu Waislamu wanaweka watu wote level moja. Hiyo pesa yako na mali yako ni kwa ofisi yako, lakini tukija kwa Mungu tuko sawa sisi zote. Na ukienda msikiti yote lazima uabudu. Na hata gavana akija nyuma anaswali huko barabarani, akipata msikiti imejaa.
Na Biblia inasema sisi wote ni kizazi wa Ibrahimu.
Kizazi ya Ibrahimu ya, lakini sasa
Sisi wote. Sisi wote ni kizazi ya Ibrahimu. Biblia inasema hivyo. Sisi wote ni kizazi ya Ibrahimu. I made you the father of many nations.
kabisa wala
Ndakufanya uwe baba ya mataifa mengi.
haya.
Unaona? So ni kama sisi wote ni kizazi ya Abrahamu, kwa sababu Mungu alimwahidi akamwambia, I made you the father of many nations.
Ibrahimu. Hatukatai. Aya, hatukatai. Kama sisi ni kizazi cha Ibrahimu, Ibrahimu huyu tunaambiwaje? Qur'ani 2:128 kama sijakosea au 130. Hebu angalia Qur'ani nayo inasemaje. Kama sisi tutakuwa ni kizazi cha Ibrahimu, kuna habari Mungu anazungumzia kuhusu Ibrahimu. 130. Hebu sikiza.
Inasema, na nani atajitenga na mila ya Ibrahimu
Na ni nani huyu atajitenga na mila ya Ibrahimu?
akaichukia dini hii ya Kiislamu?
Sasa sikiza. So ukitaka kujitenga na Ibrahimu utachukia nini?
Dini ya Kiislamu.
Uislamu.
Kwa sababu Ibrahimu alikuwa ni Muislamu.
Alikuwa Muislamu.
So ukimpenda Ibrahimu utakuwa dini gani?
Ya Kiislamu.
Sasa unagojea nini? Malizia chini.
Na ni nani atajitenga na mila ya Ibrahimu akaichukia dini hii ya Kiislamu isipokuwa anayeitia nafsi yake katika upumbavu?
So ukikataa mambo ya Ibrahimu, ukakataa kuwa Muislamu, Mungu anakuambia unatia nafsi yako katika
Alikuwa upumbavu.
upumbavu, kwa sababu Uislamu ndio dini peke yake Mungu alipatia wanadamu duniani. Mungu hawezi patiana dini mbili.
Ushuke chini kidogo.
Malizia chini.
Na kwa yakini Mwenyezi Mungu alimchagua Ibrahimu katika
Mweleo na
dunia, na kwa hakika yeye katika akhira, yani siku ya mwisho, atakuwa miongoni mwao watu wema kabisa.
Unasikia Ibrahimu alichaguliwa katika dunia. Kagua hapo hivyo. Karaoke kama ina rekodi.
Ibrahimu alichaguliwa katika
Unasikia? Ibrahimu amechaguliwa katika dunia, naye siku ya mwisho atakuwa katika watu wema. Sikiza, huyu Ibrahimu hakuwa Mkristo. Qur'ani
Tatu.
3:67. Ibrahimu hakuwa Mkristo. Vitabu vinakataa.
Nakataa.
Sikiza vyenye inasema.
Ibrahimu hakuwa Myahudi wala hakuwa Mkristo, lakini alikuwa mwongovu, mtii, wala hakuwa katika washirikina.
Unasikia, Ibrahimu hakuwa Mkristo wala hakuwa katika Wayahudi, lakini alikuwa ni mnyenyekevu, mtii, alikuwa ni Muislamu huyu Nabii Ibrahimu. Kwa sababu manabii wote njia yao ni ngapi? Ni moja, sio mbili, na hiyo njia ni ya Uislamu.
moja. Lakini bado Biblia inasema huyu Ibrahim bado inasemekana huyu Abrahamu, si tunamuita Abraham kwa Bible.
Alibadilishwa jina akaitwa Ibrahimu, sio Abraham tena.
Sawa, lakini sawa ni sawa tu, sawa Ibrahimu basi. Inasemekana Abrahamu had to let his nephew Lot. Abrahamu ilibidi atoke kwa Lot, ndo Mungu akaanza kuongea na yeye.
Lot alikuwa ni babake kulingana na Biblia vyenye wanasema, na alikuwa na nini?
Nephew.
Alikuwa nephew yake.
Abrahamu had to let his nephew Lot.
Ni nephew yake.
Ya.
Ndo Mungu akaanza
Ruth. Utauliza saa hii.
kuongea na yeye. Ndo Mungu akaanza kuongea directly na, unaona, ndo Mungu aanze kuongea na Abrahamu, ilibidi Abrahamu atoke kwa Lot.
Umpe time yake pia amalize vizuri bila
Abrahamu aliachana na Lot, akaenda zake, ndo Mungu akaanza kuongea naye.
Kwa Ruth kuongea naye. Yeah.
Unaona? Sasa mimi nikidhani hata kenye unasema, mimi kenye mimi naona, mimi kenye najaribu kuelewa, mimi naona aje kwa vitabu zile zenye nimesoma, naona aje Mwenyezi Mungu kama ni kumfuata ni ati yani unafaa kuachana na vitu zote, ukuwe directly sasa unang'ang'ana na Mungu.
Lakini tumekalia vizuri.
Lakini mimi sidhani, lakini mimi kenye naona sioni kama dini inaweza okoa mtu.
Ya, na ndio tunakwambia kuna njia yake sasa. Dini inakuokoa vizuri sana. 6:20 6:20 Timotheo.
Sasa Timotheo, ati dini
Wewe dini ina umuhimu mkubwa, alafu nisikie swali ya kakangu hapa. 6:20. Hii ni Biblia.
hii ni Bible.
New Version 1952 King James Version.
6:20 Timotheo.
6:20 Timotheo. Wewe dini.
Dini
Sikiliza Timotheo anaambiaje mwanawe? Dini ndio kila kitu. 6:20. Sasa Mungu na sikiza.
ndio hii.
Nasemaje
Ndio hii. Timotheo. Timotheo, ilinde hiyo amana, ujiepushe na maneno yasiyo ya dini, yasiyo na maana.
So Timotheo anaambiwa ajiepushe na maneno yasiyo ya dini, kwa sababu mtu ambaye hana maneno ya dini hana
Hana maana.
Hana maana.
dini ina maana, kwa sababu dini ndio inakufunza usizini, usiibe, ndio inakufunza hiyo utaratibu wote, kwa sababu dini inakuguide, unakuwa uko na zile guidelines, unajua hii njia nafaa kufuata na hii sifai.
Inakuguide.
Sawa eh? Hebu tumsikie brother naye swali yake ni gani?
Alafu bado
Goja dakika mbili tu, narudi kwako, narudi kwako.
Timotheo umetusomea hii Timotheo hii. Hii ni the book of Timothy, si ndio?
Yeah, First Timothy.
Hii ni First Timothy, si ndio?
Yeah.
Nyinyi Waislamu, kwa sababu Timothy kuna mahali Paul alimwambia Umebakisha kila baraka zako, hata ukiwa ndani ya tumbo ya mama yako ulikuwa na baraka zako, lakini kenye nimebakisha ni kuweka tu mkono kwa kichwa yako. Unaona? Kitu kama kumuombea. Na nyinyi Waislamu sionangi mkifanya kitu kama hiyo.
Sisi tunafanyia watu dua. Dua ziko. Tunafanyia watu dua, lakini kwanza tunakuhimiza wewe ujifanyie dua. Kwanza unajifanyia dua, pia unamuomba Mungu kwa sababu Mungu anakusikia wewe. Kisha ukija unaomba Waislamu dua, wanakufanyia dua. Mbona dua tunafanyia watu sana?
Paul aliambia Timothy, nimebaki tu ni kuweka mkono kwa kichwa yako.
Labda alikuwa anataka kumguzaguza kichwa. Sisi tunafanyia watu dua, kuombea mtu.
Lakini imeandikwa.
Sasa hii nikuwekee mkono hivi.
Nimemwambia hivi.
Sasa utafanyika nini?
Nimekuambia hivi, hii kuwekelewa mikono hatujaona kwanza Yesu akiwekelea watu mikono.
Nikuwekee mkono hivi utafanyika nini?
Na Yesu anasema mimi ndio mwalimu na nafunza hivyo, lakini sisi tunafanyia watu dua. Ukija kwa msikiti Waislamu wamekaa, unaombea na utahitaji dua, tunakufanyia dua. Kuna utaratibu tumefunzwa wa kufanya dua. Lakini hii ya kuwekelea watu mikono hii labda imekuja na Paulo, lakini Yesu hajaiwekelea watu mikono.
Paulo,
Yesu alikuwa tu akiambia mtu na umeponywa, naondoka nenda zako. Haya.
nyinyi mnafuata sheria za Musa.
Wachana.
Tunafuata sheria zote za Mungu. Hakuna sheria za Musa, sheria za Mungu.
Ngoja. Wacha tu.
Brother wanakuita nani?
Mimi naitwa Kennedy.
Kennedy, asante. Mimi naitwa Salim Ngugi wa Nyoike.
Shukrani. Nataka niulize maswali mawili na sio swali, ni statement. Iwapo dini ndiyo inaokoa mtu, na mimi ni Mkristo, iwapo dini ndiyo inaokoa mtu, kwa Waislamu kuna wale wasiotenda haki, kwa Wakristo kuna wale wasiotenda haki, kwa Wayahudi kuna wale wasiotenda haki, kwa Wahindu kuna wale wasiotenda haki. Hao wataingia mbinguni?
Swali nzuri, 40 40 Qur'ani. Hebu leta hiyo Qur'ani hapa nimuonyeshe. Wewe naona umechoka haraka, lakini wacha. Ya nataka kusimama. 40 40 Qur'ani.
Na ukalie vizuri.
Wale ambao Waislamu wanafanya Ali hapa hivi. 40 40 Qur'ani. Nataka uone vizuri. Muislamu akifanya vitendo vibaya, Mungu amesema anaenda kumchoma motoni. Lakini kuingia paradise lazima uwe Muislamu. Angalia 40 Qur'an.
40 verse 40.
Inasemaje?
Inasema afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake,
Wewe ukifanya maovu na wewe ni Muislamu ukakufa na hiyo maovu, utaenda kulipwa na hao maovu yako. Kama hujatubu unaenda kulipwa na hao maovu yako. Maana yake unaenda motoni.
na afanyaye wema
Sasa wale ambao wanafanya vitendo vizuri
akiwa mwanaume au mwanamke naye ni Muislamu,
lakini lazima uwe ni Muislamu. Kama unafanya vitendo vizuri na wewe ni Muislamu,
basi hao wataingia peponi
hao ndio wataingia paradise.
waruzukiwe humo bila hesabu.
Waislamu peke yake ndio wameahidiwa kwenda paradise, wale wanaofanya vitendo vizuri. Sijawahi ona dini nyingine duniani inaahidi watu, tulia dakika mbili. Sijawahi ona duniani dini nyingine ambayo imeahidi watu kwenda paradise. So Muislamu akifanya matendo mabaya ataenda motoni.
Haya, sawa. Kwa hivyo mimi nauliza swali lingine. Dini ilianzana na nini? Dini ilitokea wapi?
Dini si
Maana Mungu aliumba mtu mmoja, Adamu, akaumba Eve.
Adam.
Hiyo dini nani alileta dini?
Hiyo dini aliyoleta ni Adam, alitoa kwa Mungu. Qur'ani 2:213 ndio hii.
Hata nimekufungulia.
Tena vizuri alafu uone na macho yako. Hiyo dini aliyoleta ni Adam, alipewa na Mungu. Sikiza. Inasemaje?
Watu wote walikuwa wa dini moja ya haki
Tena ilikuwa ni dini moja ya haki.
aliyokuja nayo Nabii Adam.
Adam alipoumbwa alipatiwa dini ya haki, kwa sababu dini ni katika sheria za Mwenyezi Mungu, akapewa, ni mfumo wa maisha wa mwanadamu.
Ni mfumo wa maisha.
Ndio akaambiwa usikule hii miti, kula hii matunda yote. Akapewa dini moja ya haki. Nabii Adam ndio alikuja na hii dini ya Uislamu. So Adam kiumbe wa kwanza ndio amepatiwa dini ya Uislamu kabla manabii wengine wajakuja, ndio nao wakakuja wakajifunza kutoka kwa Adam. Alipewa dini moja ya haki, alikuja nayo Nabii Adam.
Kwa hivyo nani aliandika hiyo Korani?
Aliandika Qur'ani 80:11. Ukiuliza Qur'ani inajijibu vizuri 80:11. Hii Qur'ani nani walioiandika? Sikiza habari ya hii Qur'ani ni nzito, sio mchezo.
Qur'an na
Angalia na macho yako pia.
hii ni 80:11 ndiyo hii.
11.
Si hivyo, hakika Qur'ani hii ni nasaha, mawaidha. Basi kila apendaye atawaidhika, asiyetaka basi mwachilie mbali. Mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizo
Heshimiwa.
kurasa zilizo Zilizoheshimiwa, zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwao malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu watukufu wacha Mungu.
Tukuzwa. Unasikia? Unasikia?
Kwa hivyo malaika ndio waliandika Qur'an, si wanadamu.
Kabisa. Sio wanadamu. Qur'ani imeandikwa na malaika. Zaburi, Injili na Taurati imeandikwa na malaika kabla hijaletwa kwa wanadamu.
Yote iliandikwa na
Maanake kimehifadhiwa kitabu ambao hizi vitabu vimetoka kwazo, imeandikwa na malaika, na huyo malaika ndio ameletewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hii Qur'ani kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Sasa mimi nitasema hivi. Biblia inasema usihukumu mtu nawe usihukumiwe. Sisi ni Wakristo tunasema hivi. Mimi haipaswi nikuhukumu kama Muislamu. Mimi wewe haipaswi unihukumu kama Mkristo ama Myahudi ama Mhindu. Manake mbinguni eh? Ati
Goja ni msitalabu, nataka nimsikize.
acha amalize. Vitabu vimejaa hapa, acha amalize.
Nataka aongee. Umesema tusihukumu, wala sisi hatujakuja kuhukumu watu, tumekuja kufunza watu. Kuna tofauti ya kuhukumu na kufunza watu, because ukiona mtu anaenda kwa shimo na ni ndugu yako, unamwambia usiende kwa hii shimo, so unamvuta atoke kwa hiyo shimo aingie.
Yohana,
Kuna tofauti ya kuhukumu. Tujakuja tukaambia ati huyu ati wewe utaenda motoni. Tumemwambia dini ambayo Mungu amekubali ni Uislamu kulingana na vitendo na
kulingana vile wewe umesema Muislamu peke yake ndio ataingia mbinguni. Hakuna Mkristo
Muislamu, goja, nataka niende naye pole pole.
kulingana na vile wewe umesema Muislamu peke yake ndio ataingia mbinguni.
Ako very right. Mimi nimesema hivi, Muislamu peke yake ndio ataingia paradise, na nikatoa andiko ili uniproof wrong. Biblia iko hapa. Kuna andiko yoyote inasema Wakristo wataingia paradise?
Yohana 16:17.
Haya, Yohana 16:17. Hiyo ndio vizuri.
Wakristo wanaenda paradise.
Ukiniproof anaenda paradise, hata mimi ningekuwa basi Mkristo, manake naabudu mara moja kwa wiki.
Bwana.
Sina hii mambo ya kwenda kila siku. Sasa hebu angalia.
16:16.
16:17.
Haya, Yohana.
16:17.
Basi baadhi ya wanafunzi wake wakasemezana, neno gani hilo asemalo, bado kitambo kidogo nanyi hamunioni tena, bado kitambo kidogo nanyi mtaniona, na hilo kwa sababu naenda zangu kwa Baba. Mpaka wapi?
Endelea kidogo. Huyo ni Yesu Kristo anaongea.
Sikatai ni Yesu.
Yesu
Basi walisema, neno gani hilo asemalo hilo, bado kitambo kidogo, hatuijui asemalo. Yesu alifahamu ya kwamba wanataka kumuuliza kwamba ndilo hilo mnaloliulizana ya kuwa nalisema bado.
Mpe Biblia angalie.
Sisi tunasema Yesu alikuwepo kabla ya maumbo. Maana sisi tunaamini kulikuwa na Mungu Baba, Yesu Kristo na Roho Mtakatifu.
Huyu Yesu kwanza alikuwa dini gani kabla tujaenda huko mwanzo?
Yesu hakuwa dini, Yesu alikuwa Myahudi.
Alikuwa Muislamu ama hiyo ni kabila yake.
Hiyo ni kabila.
Alikuwa akienda kuabudu kanisani ama msikitini? Kwa sababu wakati wa Yesu watu wanaenda kuabudu.
Kwa sinagogi, alikuwa anaenda kwa sinagogi. Sio
Alikuwa anaenda kwa sinagogi. Sinagogi ni nini?
sinagogi ni hiyo mikutano ya Wayahudi, ile kanisa za Wayahudi kwa saizi tembo.
Mbona Biblia inatuambia tofauti? Hebu mfungulie hapa vyenye Biblia inasema sinagogi ni nini? Kwa sababu waliandika Biblia wameeleza maneno magumu, wanatuambia sinagogi ni nini?
Mimi
Hebu kwanza tusomee kabla ulete argument, because hii vyenye imeandikwa, hebu soma kwanza. Imeandikwaje?
Hebu soma kwa sauti.
hii ni nini kwanza?
Sinagogi ni nini?
Hii ni Biblia.
Hii ni Biblia. Hii ni maneno magumu inaeleza.
Hii ni nini? Nitasoma sina jambo.
Inasema sinagogi ni nini?
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
So Biblia
Msikiti wa Wayahudi. Sasa mimi siwezi, manake siwezi amini ati msikiti, nani alisema ni msikiti?
ni waandishi wa Biblia. Mimi sio mimi. Mimi sijaandika hii Biblia. Publishers, hebu mfungulie hapa, mfungulie hapa. Mfungulie hapa aone publishers.
Nakwambia hakuna mahali ni sawa.
Angalia hii Biblia imepublishiwa. Nataka nikuonyeshe hata simu wameweka. Hii Biblia wamepublishia joined by nini, ndio hii Bible Society of Kenya. PO Box wameweka na wameweka United Bible Society 1952, na wamesema hawa walio, ndio nataka hata sio argument, wamesema sinagogi aliyokuwa akienda Yesu ni msikiti wa Wayahudi.
Ni sawa, hatukatai.
So mimi nikiona Yesu akienda msikitini na mimi nikaenda msikitini, Myahudi ni kabila, ni sawa na Mkisii.
Myahudi si ati ni Muislamu. Myahudi ni kabila. Sasa msikiti wa Wayahudi ni kusema aje?
Msikiti wa Wayahudi ni kusema hivi, nikienda pale Murang'a kuna msikiti wa Wakikuyu, kwa sababu jamii ya Wakikuyu ndio wako pale.
Kwa hivyo msikiti ni nini? Kwa ufupi, msikiti
Ni
Msikiti ni
ni nini katika
jengo
nyumba, ni jengo ambao watu wanaenda kuabudu ndani.
jengo lolote?
Sio lolote.
lolote
Kuna jengo hapa, kuna majengo mingi, lakini hapa kuna msikiti wa Rongai.
Hii msikiti ya Rongai tukiangalia majority wako hapa tutasema ni Borana, lakini waliojenga labda ni Waborana.
Huyu amesema inaingia kila mtu.
Unaona, lakini inaingia kila mtu kwa sababu msikiti ni nyumba ya Mungu. Ndio inasema msikiti wa Wayahudi because of the majority of people.
Sasa sawa,
Sasa kama Yesu alikuwa akienda msikitini, mimi hapo ndio argument yangu iko.
kama ni mahali pa kuabudu.
Kama Yesu alikuwa akienda msikitini, wewe nani aliyekufundisha kwenda kanisani?
Aya, kanisa lilikuja baada ya kina Paulo, mitume wa Paulo.
Sasa sisi tunafuata Paulo ama Yesu?
Paulo alifuata mfano wa Yesu.
Yesu tumeona mfano wake anaenda msikitini.
Nasi
Sasa sisi Yesu anasema jitieni nia yangu, mujifunze kwangu. Take my yoke and learn from me. Oya ishoki olea kwa mwirute kuri nie. Sasa tukijifunza kwa Yesu, Yesu anaenda msikitini. Mimi na wewe inafaa tuende wapi?
Mimi ni Mkristo, naenda kanisani, siendi msikitini.
Kwa nini uende kanisani?
Wewe umesema msikitini ni jengo lolote lile.
Nimesema kuna msikiti na kuna kanisa. Na zinajulikana, kanisa ni jengo na msikiti ni jengo.
Msikiti ni kwa hivyo msikiti ni Waislamu ama ni wa watu wote?
Msikiti ni wa Waislamu, wale ambao wasaa kuwa Waislamu ndio wanaenda msikitini. Ndio Yesu katika maisha yake.
Sasa itakuwaje tena tuwe na msikiti wa Wameru, msikiti wa Wayahudi, msikiti wa
Inategemea majority ya pale.
Inategemea hivi, ngoja nimfunze kitu moja. Hana tatizo.
majority?
Nauliza hivi, ukienda saa hii kwa Wamasai, Wamasai wajenge ule msikiti.
Kwa hivyo hiyo huko ni msikiti wao.
Wakijenga ule msikiti itakuwa ni msikiti wa Wamasai, lakini ule msikiti ni ya Mungu, kila mtu anaingia, lakini waliojenga ni Wamasai. Kwa mfano 6:8 Matendo ya Mitume, sio hiyo tu ya Wayahudi, kulikuwa na mingi sana misikiti.
Haya, angalia.
Angalia hapa, angalia hapa. Utauliza hakuna shida.
Utauliza hapa. Utapewa.
6 6 6 8, hebu angalia, hii ni Biblia inasemaje?
Na Stefano akijaa neema na uweza alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa katika watu. Lakini baadhi ya watu
Huyo ni nani wanaongelea?
Hii ni Stefano, Matendo ya Mitume, Acts of Apostle. 9, kuwa mpole tu, haina tatizo.
wa sinagogi lililoitwa sinagogi la Mahuru
Sikiza, kuna msikiti ulikuwa unaitwa msikiti wa Mahuru, yani sinagogi la Mahuru. Hiyo ni moja.
na la Wakirene
Na kuna sinagogi la Wakirene, maana yake kuna msikiti wa Wakirene. Wakirene ndio kabila iko pale nyingi.
na la Waskandaria
Na hiyo msikiti wa Iskandaria.
na la wale wa Kilikia.
Na kuna wengine walikuwa wakilikia. So msikiti inaitanishwa na ile kabila majority iko pale. Ukienda Isili unaambiwa misikiti ya Wasomali. Kwa nini Wasomali ndio wengi pale Isili, ndio majority? Nini wao ndio wamejenga, lakini msikiti ni nyumba ya Mungu.
Ya kabila fulani.
Sio ya kabila fulani. Ni kabila ni kujenga. Kwa mfano, sijajua unaelewa vipi. Tuseme majority ambao wako hapa Rongai ni Wakikuyu, wamejenga kanisa. Utasema ile ni kanisa ya Wakikuyu, lakini wakiingia ndani wanakuwa ni Wakristo kwa sababu wao ndio majority, ndio wamejenga. Ukienda kwa Wanande utasema kanisa Wanande kwa sababu wao ndio wengi wako pale, lakini sio kusema ati kanisa ni ya kabila fulani, hapana, ni ya watu wote. So msikiti ndio Yesu alikuwa akiabudu. So we ukienda kanisani unampinga Yesu kwa sababu Yesu alikuwa akienda akiabudu msikitini. Pili, kuna kitu unashindwa moja. Yesu ni nani haswa kwako?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Asante sana. So Mariamu ni Mungu ama Mariamu ni nani?
Mariamu hawezi kuwa Mungu. Mariamu atakuwaje Mungu?
Na nani alizaa Yesu?
Ni Mariamu alimzaa kupitia kwa Roho Mtakatifu.
So Mariamu amezaa Yesu kwa uwezo wa Mungu, si ndio?
Yeah.
Na wewe ulizaliwa kwa uwezo wa nani?
Sisi wote tulizaliwa kwa uwezo wa Mungu. Hakuna mtu alizaliwa kwa uwezo wa shetani.
Oh. Na sisi ni watoto wa Mungu ama ni viumbe wa Mungu?
Wewe ama sisi
Mimi ni kiumbe wa Mungu ama ni mtoto wa Mungu?
wanaweza kuwa viumbe na wanaweza kuwa watoto wa Mungu.
Asante. So mimi ni kiumbe wa Mungu, mimi sio mtoto wa Mungu, kwa sababu mtoto ni yule aliyezaliwa. Ukiingia neno mtoto kwa Kiswahili ni kuzaliwa. Kiumbe ni yule amefinyanzwa akaumbwa. Sasa mimi ni kiumbe wa Mungu kwa sababu niliumbwa na Mungu. So Mariamu amezaa kwa uwezo wa Mungu, babangu na mamangu amenizaa kwa uwezo wa Mungu. So zote tumezaliwa kwa uwezo wa Mungu. Hatuwezi kuwa watoto wa Mungu. Mungu hana mtoto kwa sababu Mungu sio mwanaume wala Mungu sio mwanamke. Na kinachozaa ni jinsia ya kiume au ya kike. Na Mungu hana hiyo jinsia. So Mungu ni muumbaji, sio mzazi. Mungu ni muumbaji.
Akiwa muumbaji pia ni baba wa mataifa. Sisi tunasema is God is the father to the fatherless.
Kabisa. The creator. Asante.
Yeye ni baba Wa mayatima.
Asante jina baba.
Si ni hivyo? Sasa tukichukulia hivyo tunasemaje?
Jina baba ni sifa. Kuna mtu hata kiongozi wa opposition hapa Kenya tunamuitanga baba, lakini hajatuzaa.
Basi ni hivyo hivyo tunasema
Ni sifa ya kiongozi, tunamuita baba na ni opposition leader, hajatuzaa. Ni jina la sifa. Na Moi tulikuwa tunamuita baba wa taifa. Moi hajazaa taifa ya Kenya, lakini ni sifa. So Mungu akiitwa baba, wanampa sifa ya kwamba yeye ndio muumbaji, hakuna mwingine ni mlezi kabisa.
yeye ni mlezi. Yeye ni baba, sisi ni wanawake. Yaani kumaanisha tunamtegemea.
Sisi ni viumbe wake.
Ni viumbe vyake tunamtegemea.
Wanawake tunamtegemea yeye kama babetu.
Sisi ni viumbe wa Mungu.
Sisi ni wana wa Mungu.
Haya. Goja, mumuulizi maswali. Huyu ni Mkristo mwenzenu. Mimi ndio mnafaa mniulize. Unajua mimi naona mnataka kumuuliza huyu na sitaki mumuulize yeye. Njoo, njoo mzee wangu, wewe na wewe uko na swali unataka kuuliza, lakini sijamalizana na huyu, nilikuwa nataka nimalizane naye kabisa. Kuna kitu moja ya nini wewe tutaka kuonyesha Yesu ni mtume, ametumwa na Mwenyezi Mungu, ni kiumbe wa Mwenyezi Mungu. Nyinyi katika Ukristo mtu akifa huwa mnamweka kwa sanduku na vitu vingi. Hii mafunzo mlitoa kwa Biblia gani?
Kufanya aje?
Kuzika mtu na sanduku.
Na suti na tai.
Na pia nyinyi si mnazika mtu na nguo?
Sisi hatunazika mtu na sanda kitambaa.
Hiyo sanda ilitengenezwa na mtu ama haikutengenezwa?
Asante. 5:5 Matendo ya Mitume, acha nimuonyeshe. Unajua ukiniuliza ni vizuri. Niĩ ndĩrenda amenye atĩrĩ, inyuĩ mũthikanaga na ithandũkũ mwarutire kũ? Hii mambo ya sanduku ilitoka wapi? Mnaamini Yesu alikufa? Ilitoka hapa. Sanda ndio hii, sanda ndio hii.
Sanda ndio hii, sisi tumepata kwa Biblia.
Sanda 5:5.
Haya. 5.
Ngoja nikuonyeshe mahali tumetoa sanda. 5:5.
Sanda iko hapa. 5:5. Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya. Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamtia katika sanda, sio sanduku, wakamtia katika sanda, wakamchukua nje wakamzika.
So Biblia inaruhusu mtu akifa afungwe kitambaa nyeupe ambao ni sanda aende azikwe. Hakuna mtu akifa unamweka sanduku.
Nyinyi mlitoa wapi hiyo kuzika mtu akifa mnamzika kwa sanda na mnamzika siku hiyo hiyo? Ilitoka wapi hiyo imani?
Sisi tumefunzwa hata na Biblia.
Ndio tunapata kwa Biblia, hata kwa Biblia.
Umeona ndio imefunza.
Mlitoa wapi?
Ndio hii.
Manake sisi
Sanda ndio hii.
Ndio hii, ndio hii. Ndio hii 5:5
Sanda ndio hii ndugu yangu.
haya ni sawa, sikatai.
Matendo. Haya. Sasa Biblia inasema hivi.
Sisi mtu akifa, Yesu alikufa akafufuka siku ya ngapi? Ya tatu.
Kabla ya kufufuka nataka tuende polepole ndio tuelewe hapa kitu.
Mambo ya kufufuka.
Hawa watu naona wanataka kukuuliza manini. Yesu wakati alikufa kwa imani yenu alizikwa na sanduku kwa sababu Yusufu alikuwa ni fundi wa mbao ama alifungwa kitambaa?
Hizo zilikuwa tamaduni za Kiyahudi wakati huo, utamaduni wa Kiyahudi kuzika mtu na sanda.
Goja kwanza. Asanti. Na hii utamaduni wa Kikristo wa kuzika mtu na sanduku umeandikwa wapi katika Biblia? Ndio tuko tunataka tuone.
Haujaandikwa ati kuzika mtu na sanduku.
Oh, kwa so haijaandikwa, so hakuna.
Hiyo ni imani yetu.
So hakuna because haijaandikwa. Asante. Haya, brother, lete swali yako. Because kama kitu haijaandikwa hatuwezi fuata, tunafuata ile kitu imeandikwa. Haya, brother, wanakuita nani?
Mimi naitwa Steven Katumo.
Tungepanua kikao kidogo. Tungepanua kikao kidogo.
Mimi ni Mkristo, lakini kuna kitu ambaye nimesikia hapa ukiongea ukisema. Umesema, mnasema ati msikiti ni ya kila kabila.
Yeah.
Ukishakuwa Muislamu, si ati hata mimi sasa ni Mkamba ama nikuwe Mkristo. Sasa nikishakuwa Muislamu naweza kuingia kwa any msikiti.
Yeah.
Kwa hivyo msikiti ni ya watu wote.
Kila mtu. Ni ya watu wote.
Si nisikia ukisema msikiti ni ya Masai, ni ya kabila hii, hapana. Ama wa Somali, msikiti ni ya kila mtu.
Huko nielewa, nilisema hivi, majority wale watu wanajenga pale msikiti inaweza itanishwa ukasikia hii msikiti ni ya Wamasai kwa sababu ndio wamejenga hapa, lakini msikiti ni nyumba ya watu wote.
Lakini ya watu wote kwa ujumla.
Yeah.
Mimi swali yangu
Sasa inaitanishwa tu kwa wale ambao wamejenga, sio kumaanisha ati ni ya hiyo kabila. Msikiti ni nyumba ya Mungu, tena ni ya watu wote. 78:18 Qur'ani. Hebu lete 72:18 Qur'ani. Hebu sikiza msikiti ni ya nani?
Katika Machakos kuna msikiti umejengwa na majority ni Wakamba.
72:18. Machakos kuna msikiti ni Wakamba. So Wakamba ndio wamejenga ile msikiti, lakini ni ya watu wote. 72:18, sikiza Qur'ani nasema msikiti ni ya nani?
72:18 inasema, Na kwa hakika, msikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu.
Basi misikiti yote ni ya Mungu.
Hiyo ndio.
Hata ukijenga tuseme Msiokani ndiye alijenga, Msiokani Mkamba, lakini hiyo msikiti inakuwa ni ya Mungu. Na ndio unaona msikitini hakuna picha ya mtu na bibi yake.
Hakuna.
Vyenye unaona kanisa mtu anaweka picha yake na bibi yake, kwa msikiti hakuna picha ya mtu na bibi yake, hakuna. Tafuta misikiti yote, kwa sababu msikiti ni nyumba ya Mungu, hakuna picha ya mtu.
Kanisa
Kingine tunaweza kusema haki kiko wazi, tuache kuchanganyikiwa sisi wa Kristo.
Kabisa.
Yesu, tuseme Yesu sasa. Yesu ni sawa tu, Yesu ni mitume kama wale wengine, Mwenyezi Mungu kama Mohamed,
Ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
kama wale wengine naharibu Biblia.
kama wale wengine, sababu
Yesu ni mwana wa Mungu.
Tutakuja kwako, manake tumekuwa kwako ukashindwa. Hawa Kristo sitaki muulize huyu, nitarudi kwako. Kupumzika kidogo, msikize.
Nyamaza yako utajibu baadaye. Ngoja malize kwanza.
Biblia imetuambia
Wewe nyamaza na
Unashikilia tu kidogo, unashika tu na mkono, sio lazima nini. Hassan, una nini tu na mkono, inafanya tu na mkono. Mkono tu.
Simamisha stand.
Tumalizie.
Huyu ndugu yetu anataka kuwa Muislamu. Na mahesabu yale alikuwa nayo imeisha.
Eh.
Sijui amekunywa maziwa ama ni maji.
Ah, ndio nimemaliza.
Hoja kunywa, ni umekunywa maziwa.
Nimekaa hapo nimesikiza ilikuwa
Kuanzia leo unakunywa masupu, maziwa na matunda, sawa?
sawa.
Usikunywe pombe.
Sawa.
Sawa ndugu yangu? Haya. Haya, msimamishe.
Naam. Habari yako?
Mzuri.
Kwa majina unaitwaje?
Steven Waweru.
Steven Waweru.
Yeah.
Asante sana. Waweru, unataka kuwa nani?
Muislamu.
Unataka kuwa Muislamu.
Yes.
Umepewa pesa?
Sijapewa pesa yoyote, sijalazimishwa na mtu,
Umelazimishwa na mtu? Ama umeambiliwa msichana ukisilimu?
sijaambiliwa kitu yoyote.
Okay, asante sana.
Yeah. Mimi ndio nimeonelea nikiwe Muislamu kwa kuwa nilikuwa na hiyo
Ehe.
Mawazo.
nasikiza hiyo nasikiza, naona nikuwe Muislamu naogopa sana, nataka nisikize kwa.
Mawazo. Ehe. Haya, inua kidole namna hii.
Yeah.
Fanya namna hii.
Hivyo kidole moja.
Sema ashhadu Allah ilaha illa lahu.
Ashhadu alla ilaha illa lahu
Sema wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja tu, na hakika ya Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
ya kwamba hapana Mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu moja tu, na hakika ya Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Nimekiri na nimeamini.
Nimekiri na nimeamini.
E Mwenyezi Mungu, nifishe nikiwa Muislamu.
Ee Mwenyezi Mungu, nipishe nikiwa Muislamu.
Katika hayo maneno machache umeshakuwa Muislamu. Takbir.
Allahu Akbar.
Allah Akbar.
Sasa kuna majina.
Karibu sana.
Ukisilimu kuna majina tunapatia mtu jina. Hii ni ya kujuana. Majina ni ya kujuana. Lakini jina yako ile ya kinyumbani, kama mimi unaona mimi naitwa Hassan, lakini naitwa Kariuki. Kwa hivyo Kariuki haijatoka, ile ni jina ya asili. Kwa hivyo majina yako unaweza tumia ile majina yako.
Yeah.
Ile kitu tunakupatia ili tujuanage ule ni nani, ni Hassan. Lakini ukiuliza ule ni Peter, najua ule ni Mkristo.
Yeah.
Lakini ukisaita ule ni Hassan Muhammad, najua ule ni nani?
Yeah.
Ni Muislamu, sivyo?
Ni Muislamu.
Yeah, yeah.
Sasa ukitaka jina gani?
Mimi kulingana na damu na jina yangu mwenye najua nafanyia kazi anaitwa Hamed.
Una Hamed. Ndio
Sasa mimi unaweza niita gani? Nafanya nini? Eh?
Kuna Ibrahimu, kuna Musa, kuna Daudi, kuna Suleimani, kuna Adam, kuna
Kuna Isa,
Ah, niti.
Muhammad, kuna Yahya.
kuna Hassan, kuna Ayub, kuna Jibril,
Sasa ni jina gani? Jina gani? Tafuta.
kuna Omari, kuna Ali.
Niite Ali.
Ali. Kwa hivyo kuanzia sasa utaitwa Ali na hiyo ingine
Hiyo ingine Stephen.
Jina yako ya zamani? Ali Stephen, eh?
Ama Waweru.
Ali Waweru.
Waweru, Ali Waweru.
Yeah.
Ali Waweru.
Sasa msikiti iko hapa, msikiti iko
Njoo na wewe usilimu. Ali Waweru eh.
Yes.
hapa, utakuwa unakuja hapa
Nafikiri wazee wenyeji wako hapa.
Yeah.
msikiti na wenyeji wako.
Mtaenda nao. Sawa? Mzee yuko hapa, atakupeleka kwa imam pale. Salamu alaykum. Mashaallah, Sheikh huyu unaona amesilimu. Sasa mimi wenyeji.
Haya, nani mwingine ako na swali?
Kuna mtu anabakianga pale.
Ngoja kidogo, taratibu, tuende taratibu. Wewe una dini?
Mimi sioni kama dini inaweza kuokoa mtu.
Una dini wewe?
Mimi sina dini.
Una dini. Na asiyekuwa na dini anaitwaje?
Na wale hawana wanaitwaje?
Mimi sina dini.
Na wale kulingana na vile unasikia watu wakisema mkosa dini
Dini haiwezi okoa mtu, kafiri.
anaitwaje? Kwa hivyo unataka kukaa kafiri wewe.
Unajua mimi najua nitahukumiwa nikiwa peke yangu.
Ulijuaje?
Niulizwa matendo ile ulifanya kwa hii dunia ni gani na gani.
Ulijuaje?
Si ati dini itaniokoa. Juu nikisema sasa nifuate dini.
Hiyo maneno ulijuaje?
Eh?
Ulijuaje?
Si najua Biblia mimi.
Kumbe unasoma Biblia.
Najua.
Kumbe wewe ni Mkristo mlango wa nyuma.
Najua Biblia.
Kumbe wewe ni Mkristo pande ya nyuma.
Nimezaliwa kwa Ukristo.
Umezaliwa kwa Kristo.
Nikalelewa kwa Ukristo.
Kwa hivyo unajua Ukristo vizuri sana.
Sana.
Sana. Na Biblia ikisema kitu utakubali.
Nitakubali.
Na ukikataa?
Si rahisi nipinge, lakini kwenye mimi najua dini haiwezi kuokoa.
Si rahisi na upinge, lakini ikisema kitu utakubali ama utakataa.
Nakubali, siwezi kataa maneno ya nini?
Haya, 5:25 Mathayo.
Mathayo 5:25 Mathayo inasema patana na mshtaki wako upesi, wakati wapo pamoja naye njiani, yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi, na kadhi akakupeleka kwa askari, ukatupwa gerezani.
Yesu anasema mkosana na mtu umpeleka wapi?
Kwa kadhi,
Kwa kazi.
Eh?
Kwa kotini.
Imeandikwa kotini ama imeandikwa kwa kadhi?
Kwa kazi.
Kadhi ni mtu wa dini gani?
Dini ya Kiislamu.
Kumbe Yesu alikuwa nani?
Eh? Siwezi sema Yesu alikuwa Muislamu juu sasa
Yesu anasema hivi, kama alikuwa Mkristo angesema hivi, mtu mkosana na mtu mpeleke kwa pasta.
kwa pasta.
Yesu amesema mkosana na mtu mpeleke wapi?
kwa kazi.
Na kadhi ni mtu wa dini gani?
Ni kiongozi wa dini.
Dini gani?
Dini gani?
Dini ya Kiislamu.
Kumbe Yesu alikuwa nani?
Eh? Siwezi sema.
Si unaona unampinga Yesu? Si unaona wewe ni mpingaji Yesu?
Siwezi sema. Siwezi danganya.
Eh?
Siwezi danganya ati Yesu alikuwa nini na nini. Lakini kwa mimi najua, unajua utafika wakati, unaona kama sasa tukienda kuzika mtu tunatokanga hapo sisi wote. Tunamzika leo, tunatoka hapo sisi wote. Inamaanisha tunamuacha yeye na Mungu wake. Eh? Unaona kama kwetu, si mtu akikufia hapa tunaenda kumzika huko Western. Tukishamzika huko Western, sisi tunarudi huko kufanya shughuli zetu. Tumeweka kwa mchanga huko, tumemwacha huko. Tunarudi kufanya shughuli zetu.
Sawa.
Inamaanisha tumemwacha yeye huo mtu na Mungu wake muumba. Inamaanisha sasa hukumu inaanzia hapo. Atahukumiwa kwa ile matendo alikuwa anafanya hapa kwa dunia, itakuwa dini.
Kwa hivyo wewe uamini dini yoyote kabisa?
Hapana.
Kabisa uamini.
Sioni dini kama inaweza kuokoa mtu.
We.
Sasa unaamini sasa wewe, haya, wewe ukikufa sasa unaamini nani atakuhukumu?
Tazikwa nitahukumiwa na Mungu.
Siku gani hiyo?
Si mimi nikikufa yangu imeisha hivyo. Sasa naanza hukumu inaanzia hapo. Si ati siko na siku. Nikikufa yangu inaanzia, hukumu yangu inaanzia hapo sasa.
Kwa hivyo unajua kuna hukumu.
Kuna hukumu kwa Mungu.
Kutoka kwa nani? Ulijulishwa na nani?
Sikusoma tu
Ulisoma vitabu gani?
vitabu tu hizi za nini za nini? Vitabu kama Biblia.
Kumbe wewe ni msomi wa Biblia na wewe unajificha unasema wewe si Mkristo, na wewe ni Mkristo kabisa.
Wacha
Mimi na guarantee wewe unaenda kanisani ama uendagi?
Kusoma Biblia imaanisha tu uko Mkristo.
Unaenda kanisani?
Mimi naendaga.
Kumbe unaendaga. Na wewe na mbele ulikuwa unasema wewe huna dini.
Kuabudu, tunaenda kuabudu.
Kuabudu kwa kanisa. Na kanisa inaenda watu gani?
Kuabudu Wakristo.
Kumbe wewe ni nani?
Mkristo.
Na kwa nini wewe unajificha wewe si Mkristo?
Bwana, sikujificha. Nimekwambia mimi naamini dini.
Kwanza amejificha akasema yeye si wa dini yoyote. Akasema yeye si Mkristo na si Muislamu. Saa hii ananiambia anaendaga kanisani. Kumbe wewe ni Mkristo lakini unajificha wewe si nani?
Hukumu ikikuja nitahukumiwa mimi mwenyewe.
Sawa, wacha hapo nikusaidie.
Asante sana. Asante sana.
Dini haitaniokoa ati mimi nilikuwa
Ngoja kidogo nimsikie huyu.
Wacha nikusaidie kidogo. Maandiko inasema katika Biblia kila mtu atahukumiwa
kulingana na matendo yake.
kulingana na venye anajua na imani yake.
Na matendo si kujua.
Imeandikwa wapi hiyo maneno?
Iko wapi kwa Biblia?
Sijui lakini najua iko.
Kumbe hujui.
Kumbe hujui.
Najua sijui lakini iko. Hivi pia umesoma yote?
Kidogo. Kujifunza tu.
Kujifunza. Qurani umesoma yote?
Qur'an nimesoma yote.
Soma
Basi, si unipe nafasi na mimi nisome Biblia yote basi.
Kwa nini hujai soma mpaka wa leo?
ni yako.
Na ni yako na wewe ndio unatumiaga.
Sasa nipe nafasi basi nisome.
Ndio nijue mahali iko, kwa sababu iko kila mtu kwa imani yake ndio atahukumiwa naye.
Oh. Ngoja kidogo. Hebu nikuulize kitu moja. Yesu alikuwa duniani? Alikuwa anaendaga msikitini, kanisani?
Si msikiti ni nyumba ya Mungu?
Oh, Yesu alikuwa anaenda wapi? Nataka kujua papa si alikuwa anaenda wapi?
Si alikuwa naenda kuabudu?
Kuabudu.
Wapi?
Si msikiti, sinagogi.
Synagogue.
Sinagogi. Na sinagogi ni nini? Kwa muji.
Si ni nyumba ya Mungu jameni?
Hebu fungua hapo nyuma. Hebu fungua.
Baba, si nyumba ya Mungu?
Hapana, hebu tuangalie hapa.
Unajua sasa mimi nataka unipe nafasi hii kitu nichambue, uniambie sinagogi ni lugha gani?
Ngoja kidogo, ndio nataka uniambie. Ndio
Sinagogi msikiti wa Wayahudi.
sinagogi ni
Msikiti wa Wayahudi.
Kwani kumbe msikiti nyumba ya Mungu.
kumbe ni msikiti ya watu gani? Oh, nyumba ya Mungu. Kumbe Yesu alikuwa anaenda nyumba inaitwaje?
Ai, naturudia tena.
Haya, wewe una
Nataka kujiuliza, kwani sisi kwa Kristo tulikutanga hiyo madini. Sasa mimi sikujua naenda kanisani, lakini sasa sijuangi kutofautisha dini inamaanisha kivipi. Yeah.
Dini, neno dini ni mfumo ama njia ya kupeleka mtu kwa Mungu. Sawa?
Hii ndio swali yangu.
Na hii dini ya sio sisi tulianzisha, Mungu ndio amepeana dini, akapatia manabii wakatuletea sisi.
Swali.
Kwa hivyo tunafuata mienendo ya manabii vile walikuwa wanafanya. Kuanzia kwa Adam, kuja kwa Nuhu, kuja kwa Ibrahimu, tunafuata hiyo njia. Tukifuata hiyo njia, tukifuata vile manabii wanafanya na wametueleza tufanye, tukifuata na tusifanye maovu, tunaelekea kwa nani? Kwa Mungu. Hii ndio unasikia ikiitwa dini. Na dini ambayo ilikuwako na dini ya kuanzia mwanzo mpaka dunia kwa wakati iliumbwa ni dini ya Uislamu. Kwa sababu Adam alikuwa Muislamu, Hawa alikuwa Muislamu, Nuhu alikuwa Muislamu, Ibrahimu alikuwa Muislamu. Watoto wake wote Ismaili na Isaka na kizazi chao chote walikuwa ni Waislamu. Mpaka kuja kwa Muhammad wote walikuwa Waislamu.
Lakini sisi tukiomba tunaomba katika jina ya Yesu na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kwanza hiyo kuomba kwa jina la Yesu, nani aliwafundisha?
Sasa sisi mimi katika Biblia ama katika Biblia vile nimesomeshwa, nilikutanga tukisomewa kwa mapasta wetu, naonyesha tukiomba yani ile ombi nasikianga na
Kwa hivyo ni pastor anakusomeaga.
ninasomeaga Biblia, lakini sijai tofautisha hiyo.
Kumbe wewe ni innocent. Wewe ni kusomewa na mpasta.
Sio kusomewa, sio kusomewa, nimesoma hiyo Biblia sana, lakini sasa hiyo kitu ya kujiombea, mimi najuanga Biblia tunaombanga katika Bwana na Roho Mtakatifu.
Pastor, si ni pastor anakusomeaga? Unaambiwa kitabu cha Musa, kitabu Kumbukumbu la Torati 6:13 inasema ukitaka kufanya neno lolote fanya kwa jina la nani?
Ila Mungu
Si jina la nani? Si jina la nani? Si jina la Yesu. Ukitaka kufanya kitu yoyote fanya kwa jina la nani? La Mungu, si ya Yesu.
na Yesu alikuwa mtume wa Mungu. Yesu alikuwa mtume wa Mungu.
Yesu alikuwa nabii wa Mungu.
Yes, sikatai.
Ndio. Sasa wewe unaweza wewe unafaa kuomba nabii ama unafaa kumuomba Mungu?
Sikatai, lakini sasa hata ninaonanga hata nyinyi mnatumangia Muhammad kwa
Sisi tukiomba hatupitiagi kwa Muhammad. Sisi tunaendaka direct kwa Mungu. Hivi, lakini nyinyi mnapita kwa Yesu.
Yes.
Mnapita kwa Yesu.
Hapo ndio tunapitanga.
Nani aliwaambia mpite kwa Yesu?
Kulingana vile Biblia, kulingana vile Biblia nilikuta ikisomewa, ndio nikajaribu kujua hiyo jina. Kwa nikajua kujua tunaombanga Yesu, tunapita njia kwa Yesu. Hiyo ni maombi yetu tunaombanga hiyo. Sisi Wakristo tunaamini hivyo.
Aje.
Tunaombanga katika tukiomba, kama mimi nikiomba sana, nikiomba Mungu akinibariki nasema
Ni makosa kwa sababu nyinyi mnaomba kwa jina la Yesu.
yes, tunaombanga hivyo.
Na Yesu nyinyi mmefika kiwango mpaka nyinyi mnamuomba.
Na tunajua Yesu ni mnabii.
Si kuna wala Kristo anaombaga Yesu?
Tunajua sisi ni mnabii. Tunajua sisi ni mnabii. Sisi tunajua ni mnabii. Na ndio unaona tunatumia sasa, tunatumangia nini yake.
Yesu unajua wewe hakujui.
Mimi anijui lakini unasikia ni lakini unasikia alikuwa nani?
Hakujui kabisa.
Mtume. Ni mtume ni kama mnabii, mtu kama inakuelewa kabisa.
Ndio.
Nakupata. Mtume ni kama mnabii.
Ndio.
Lakini sasa mimi niko nikionanga sisi kama sisi wa Kristo, nakwambia mzuri sana. Sisi hata tukienda kuomba, hata ukisikia Mkristo akiomba pahali, huanga lazima amalize na hiyo jina. Aibu ukasikia kote pahali yote Mkristo kuomba.
Lakini hakuna pahali imeandikwa ukiomba uombe kwa jina la Yesu na umalizie kwa jina la Yesu. Hakuna katika Biblia mzima, wala hakuna andiko hata moja inasema ukianza kuomba uanze na jina la Yesu na umalize kwa jina la Yesu.
Ni okay. Hiyo ndio nataka kujua.
Hakuna.
Kwa sababu maombi wengi nikiona vile tunaombanga hivyo ndio tuna hivyo.
Basi hiyo ni makosa. Anayekufundisha hiyo mafundisho ni nani?
Hakuna mtu alijifunza. Ni vile ni
Kwani kiongozi wenyu kule kanisani anaitwaje?
kiongozi unajua ni Mungu.
Anaitwa nani kiongozi kule kanisani?
Kiongozi gani?
Ule anafundisha nyinyi kwa kanisani.
Si ni pastor.
Anaitwa pastor. Pastor kwa Kiswahili ni nani?
Ni pastor ni mchungaji.
Pastor kwa Kiswahili ni nani?
Mchungaji.
Mchungaji.
Yes.
Okay. Hebu leta Biblia kidogo hapa.
Hebu msomee 56 Yeremia, msomee. Sikia huyo anakufundisha, ndio nakwambia ati ukuombe kwa jina la Yesu na ni makosa. Umalize kwa jina la Yesu ni makosa.
56 kitabu cha Yeremia inasema, mambo ya Yeremia 56, watu wangu, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao wamewapoteza.
Kumbe wewe umepotezwa na nani?
Sio mchungaji.
Si ni andiko imesema umepotezwa na nani?
Mchungaji.
Kumbe anapoteza kondoo wa nani?
Wa Mungu.
Kumbe wewe mmoja wao umepotezwa na nani?
Hapana, nipoteza. Mimi huanga tunaomba na hiyo yani.
Lakini amefanyaje?
Kwa dini yangu
Hiyo kuomba hiyo amekupoteza.
Kwa Biblia.
Nani amekupoteza?
Sikia ni mhubiri.
Eh?
Nasikia ni mhubiri.
Si mhubiri, jina lake?
Eh?
Anaitwa nani?
Eh? Mchungaji.
Amefanyaje?
Hapana.
Kwa hivyo kuanzia leo uachane na nani?
Lazima niombe na jina ya Yesu.
Lazima uombe kwa jina la Yesu. Ni must.
Ndio sasa hiyo ndio nimekuta hii.
Oh. Haya.